Katika labda ilikuwa kama kuna disera, kuna clip zilitembea kwamba kiongozi wewe ulituahidi katika utawala wako kutakuwa na 1 2 3 ikiwemo kuwafunga wale ndugu zetu. Ndugu zetu hatujawafunga, na kila inapotokea ikitokea mikutano hii wanawataja nyinyi kwamba mbona tunashindwa kuwafunga.
Sahihi.
Nyinyi hii kitu mnaipokeaje?
Sisi kwanza tumefarijika sana kuona hawa mabwana wamekiri hadharani kwamba tunawanyanyasa. Hilo limetupa furaha. Wamekiri hadharani kwamba mheshimiwa mwenyekiti, kwa hii miaka tuliokuchagua Yanga ametunyanyasa mno. Tukasema alhamdulillah. He, mnasemaje? Wakamwambia mheshimiwa, tunawafunga lini? Mwenyekiti aliwapa jibu.
Shamwambia.
Hamna jibu. Wewe mwenyewe hawezi, hajui unafungaje Yanga.
Lakini kuna mgombea leo kasema mkinichagua tutakuwa hatufungwi.
Na wanaanza na Aprili hiyo ambao
Hawafungi na timu gani? Na nani?
Wamesema hatufungwi.
Sasa
mnakutana nao.
Yaani sio kama wafungwi ninyi, wamesema hatufungwi. Kuna mgombea.
mgombea gani? Hawezi kushinda huyo.
Wanaitaka unbeaten yao.
Hawezi kushinda.
Sio kweli.
Unamgombea hawezi kushinda.
Mbona unakuwa kashe haya sasa unatabiri?
Hawezi kushinda kwa sababu huyo ambaye alichaguliwa akawaahidi watu nitaifunga Yanga. Leo ameenda ameona aibu. Ile ahadi imemhukumu. Bwana wewe tuahidi utaifunga Yanga vipi? Kwa hiyo inabidi sasa hivi kila mtu anayekuja bwana mimi nitaifunga Yanga, mimi nitaifunga Yanga. Hiyo ndio level tofauti. Sisi rais wetu wakati anagombea alituambia tutafanya vizuri michuano ya kimataifa, ataifanyia mabadiliko timu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa wa kiuendeshaji. Alituambia timu yetu itasajili wachezaji bora kuja kuongeza thamani ya klabu yetu. Alituambia ataongeza mapato. Leo hamja notice kitu. Na ndio shida yenyewe vijana wangu ambao mko nao siku hizi. Wale mabwana wametangaza kwenye mfumo wao wa wanachama wamesajili, wamekusanya shilingi milioni 10 na ngapi, sijui 17, sijui 10 na ngapi leo. 10 na ngapi? Milioni 27. Milioni 27. Mwaka mzima wametangaza, mwaka mzima kwenye mfumo wao wa kusajili wanachama mwaka mzima milioni 27. Young Africans mwaka mzima ni 1.3 billion. 1.3 billion. Umeona mbingu na ardhi zinapopatikana? Yaani sisi ndio nikwambia ujue tofauti ya viongozi wa kisasa na viongozi hawa wa kusukuma sukuma.
Ila tumesema wana bilioni 20.
Sisi kiongozi alivyotuahidi nitaleta nyongeza mapato. Ndani ya mwaka mmoja Yanga imeingiza 1.3 billion kwa kusajili wanachama. Leo kiongozi unasema nimeingiza mwaka mzima milioni 27 kwa kusajili wanachama. Hizi ni timu mbili tofauti ya ni mbingu na ardhi.
Sasa
Sasa tumalizie na hili. Nimehoji baadhi ya mashabiki wakasema kwamba wanataka na wao unbeaten wa kule Msimbazi. Wanataka unbeaten, wanataka wafunge Yanga, wanatamani hata ikitokea waifunge tu Yanga hata ubingwa wasipate. Wanataka waifunge Yanga na wanataka na unbeaten yao.
Hiyo Yanga watakaoifunga labda waifunge kwenye mwezi mtukufu. Wasubiri Yanga iwe kama swaumu. Tuongeze kama ni chungu cha sita ndo wakifunge, lakini kwa hapa kwa Mkapa ala aslan abadan hawawezi.
hapa.
Hawawezi hapa.
Lakini kuna mmoja ya kiongozi wao ametoa kauli kwamba unaona huyu mchezaji ambaye anatamani kuja kucheza katika timu yetu ni timu yetu.
Yupi?
Wewe si unamuita umempachika jina?
Lazima mpiga kura. Sasa shangaa unaficha ficha.
Mpiga kura sio mchezaji, mpiga kura
Simtaji
Yule ni mwanachama mpiga kura mwenzao.
huyo.
Twende taratibu. Twende taratibu sasa Ali.
Mwanachama huyo.
Akasema hii ndo timu kubwa, wachezaji wanataka kuja kucheza, tofauti na wengine wachezaji wanaona bora wakae majumbani kwao wasicheze kuliko kucheza katika timu ambayo haina mwanga mbele.
Mimi nitakwambia kitu Dauka. Hakuna mchezaji yoyote makini duniani atajiengage na politics za timu na sio kucheza mpira. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anakuwa mwanasiasa. Hakujawahi kutokea, na tumeona leo. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anaingizwa sehemu za siasa kwa maana anasema nimekuja kuchagua hapa, nitamchagua. Tangu lini ushakusikia mchezaji? Wewe unamjua Ronaldo, unamjua Messi, unamjua sijui nani, ushakuona wapi hilo jambo? Yaani siku Barcelona wanaenda kwenye uchaguzi wanamchukua bana Pedri, twende huko. Hem, piga naye kura yako hapo. Ushakuona wapi sha? Ndio tumeshuhudia hili jambo leo. Kwa hiyo hili jambo lilotokea peke yake ni kivutio. Ibidi nyie mwanze kujulisha dunia kwamba huku kumetokea duniani kuna timu ilisajili mtu aje apige kura. Kwa haya mengine yote waliyosema haya yanaanzia kwenye tatizo la msingi kwanza. Kama akilitibu hili tutazungumza haya mengine.
Ali Kamwe
Kwa hiyo ukimalizana na hili na huyu ambaye hataki kuja kurudi kambini mtalitibu nyinyi.
Hili kwanza la kutueleza kwanza. Si mchezaji wetu huyo shekhe. Sisi ni mchezaji wetu.
Afu mkaingiza na mshahara kama mtegwe.
Mchezaji wetu sio mtego, mchezaji wetu, na ile ni haki yake kupata.
Hata kama akiwa nyumbani anapiga pensheni.
Ni haki yetu ni haki yake yeye kupata mshahara wa Young Africans na atapewa.
Acheze asicheze lazima alipwe.
Hata wewe kaka ukitaka utapewa mshahara.
Tafadhali bwana.
Kweli, hata wewe ukitaka mshahara, huyu akitaka karibu anamwekea mshahara.
Hapana. Kwa kazi gani?
Kwani mwenzako anafanya kazi gani?
Ulioajiriwa?
Dauka.
Tafadhali shehe.
Hata wewe ukitaka unapewa shehe.
Bwana mimi nakushukuru ndugu yangu.
Kwa nini unishukuru? Hutaki mshahara?
Mimi mshahara sitaki. Bwana mimi naitwa Somba, nimemaliza na Ally Kamwe.
Ah, hutaki mshahara shekhe? Sema.
Sasa mbona unanizuia?
Mimi akampigia simu bosi, bwana bosi, hapa kuna mwandishi anataka mshahara wa Yanga upitie kwake naye. Alimpigie sema.
Mpigie lakini labda umwambie Ilini, sio mimi.
Wewe hutaki mshahara?
Mimi mshahara napata.
Ah.
Msemaji, tuambie kuhusiana na jambo kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika hiyo.
Mimi nakushukuru bwana.
Kesho Jumatatu inshallah, kesho Pale Serena Hotel. Alafu mshapata kazi ya mwaliko nyie?
Bado hatujapata.
Mkiona hamjapata ujue hammo.
Umetukata za kichwa.
Technically ukiona hamjapata kadi ujue hammo.
Kama umetukata za kichwa hivi.
Yaani ni kiasi cha kujiongeza tu. Kama hatujapata kadi maana yake hatujaalikwa.
Mpaka sasa hivi.
Kesho bwana saa 2 usiku pale Serena Hotel. Sisi tumesema kabisa kesho ni siku ya kitaifa ya mashabiki wa Yanga kufurahi. Tutahakikisha ile hafla inaanza mpaka inakwisha, mashabiki wetu wamefurahi. Leo tumeshinda goli 7 hapa. Lakini hii furaha ya leo haitafikia, na kuhakikisheni haitafikia furaha ya kesho.
Kuhusu hilo jambo la kesho.
Sio jambo, mambo.
Tumegee kidogo, nini ambacho kinakwenda?
Ukisema jambo ni moja, tuna mambo kama manne makubwa kesho pale Serena.
Tumegee kidogo.
Cha kumegea kipi shaka? Hapa ninachokumegea kukuambia kwamba wewe kama hujapata kadi, ujue haumo.
Ali umetukata.
Kweli, yani kama unaona mpaka saa hizi wewe ni mwandishi hujapata kadi yako kwa mwaliko.
Kwaje? Ukaingia Latifa Elini.
Basi tutakuja kesho.
Hamo. Kwa sababu tuna vitu tumezingatia. Kwanza mwandishi ajue kupendeza. Cha kwanza.
Ali unaonangi na high heels zangu.
Kupendeza kuvaa heels, kupendeza kujua wewe. Tumeangalia dress code zetu tukaona hawa watakuja kutuharibia tu shughuli.
Hivi hivi.
Hivi kweli sana mwonekano mtu wa draft si kama sare ya primary.
Na hii suti yangu. Na hii suti yangu Ali kweli tunapoiona.
Hapana. Kwa hiyo bwana kesho inshallah nyie tutawafikiria. Lakini kama saa hizi hamjapata kadi kiukweli itakuwa hammo.
Tufanyie jambo.
Kesho saa Serena Hotel pale kuna mambo makubwa manne ambayo tunaamini mpaka tunamaliza kuyatambulisha mashabiki wetu watapata furaha kubwa sana, kubwa mno, kwa sababu ni mambo ambayo yataingia pia kwenye historia ya klabu yetu.
Tunakuamini.
Sio mambo madogo, ni mambo makubwa ambayo uongozi wetu umeyafanyia kazi kwa muda mrefu na sasa unakuja kuyaonyesha kwa wanachama na mashabiki wetu. Kwa hiyo karibuni sana bwana.
Asante, tunakaribia.
Shukrani sana.
Semaji la mwisho, samahani pia kwa